Wakati naibu waziri akiwa anaeleza akiwa pamoja na waandishi wa habari, mwenzetu Fatma Rashid hakuridhika, kaona aende mbali zaidi kwenda kuzungumza naye ana kwa ana kupata tafsiri sahihi ya kile ambacho kimefanyika, lakini maandalizi ya serikali kuelekea katika michuano ya CHAN yakoje na timu ya taifa inaandaliwa kwa kiasi gani kuhakikisha kwamba inakwenda kushindana vizuri na ikiwezekana taji libaki hapa nyumbani. Huyu hapa naibu waziri wa utamaduni, sanaa na michezo, Mheshimiwa Hamisi Mwinjuma akiwa anajibu maswali magumu kutoka kwa Fatma Rashid.
Kuja kutembelea viwanja, tukianza kule Benjamin Mkapa ambao ni uwanja wa kuchezea na umekuja hapa, okay. Na umekuja hapa Gymkhana ambao ni uwanja wa mazoezi. Uridhishwaji wako kwa upande wako upo vipi mpaka ulivyotazama mpaka kufikia hatua hii?
Mimi nimeridhika sana kwa 100%. Sisi tuko tayari kwenye upande wa miundombinu ya itakayotumika kwa ajili ya michezo ya CHAN. Na mwezi mmoja tu uliopita, kama utakuwa ulifanikiwa kupita Benjamin Mkapa au kupita hapa Gymkhana ama Isamuhyo au Losco, utakuwa uliweza kuona hali tuliyokuwa nayo. Sasa hivi hali ni nzuri, sisi tunasubiri timu na tunasubiri CAF wapige kipenga kwa ajili ya mashindano hayo. Kwa hiyo sisi kama waandaaji tuko tayari na tunajihusisha na mambo yote mengine, tunayafuatilia kwa karibu, ikiwemo hoteli ambazo wageni watafikia, lakini masuala ya ulinzi na mambo mengine yote ambayo yanakuja pamoja na michezo ya CHAN. Ni hivyo kwa sababu tutakuwa na wageni wengi, tutapata fursa za kibiashara, lakini tutapata fursa mbalimbali za kuonyesha utamaduni wa Kitanzania na mambo ambayo yanaweza kupatikana Tanzania. Hii ni fursa ya sisi kujitangaza, pamoja na kwamba tunajitangaza kwenye upande wa michezo kuhusiana na miundombinu na uwezo wa timu yetu, lakini kwenye mambo mengine yakiwemo utalii, hali za usalama na biashara nyingine kadhaa ambazo wageni wetu wanaweza kutaka kuzitumia kwa namna moja ama nyingine.
Tanzania ndipo ufunguzi ambapo utafanyika kwa michuano hii na Tanzania ikiwa ni mwenyeji. Labda kama kwa upande wa serikali, ni kipi ambacho mnaambia wananchi kuhakikisha kwamba wanapeleka hamasa kwa ajili ya Tanzania kuanza kufanya vizuri zaidi katika mashindano haya?
Tunachoambia kama ambavyo nimejibu kwenye swali lililopita, hii ni fursa kubwa ya sisi kujitangaza, lakini ni fursa kwa mtu mmoja mmoja kunufaika na mashindano haya. Moja, kwa sababu wageni watakuwa wengi hapa, lakini ni fursa nyingine ya kukaribisha wageni zaidi baada ya watakaokuja kwenye mashindano haya ya CHAN. Kwa hivyo biashara nyingi ambazo tunazifanya kikawaida zinaweza kujiunganisha na mashindano haya na zikafanya vizuri zaidi katika kipindi ambacho mashindano haya yanafanyika, na Watanzania mmoja mmoja wakanufaika kibiashara na fursa hiyo. Lakini ni fursa yao pia kujionea shughuli kubwa ya kimichezo. Siamini kama kwenye umri wetu tutakuja kukutana na nafasi ya sisi kuwa waandaaji wa CHAN na AFCON tena katika umri wetu, pengine vizazi vingi vijavyo, kwa sababu hii kwenye historia ya Tanzania hili ni jambo ambalo linatokea kwa mara ya kwanza. Piga ua haliwezi kutokea ndani ya miaka 10 ijayo, itachukua muda mrefu zaidi kupata nafasi ama fursa ya kuandaa tena mashindano haya. Kwa hiyo we should make the most out of this na kuhakikisha kwamba inatunufaisha kwa namna moja ama nyingine.
Tukiangalia kwa upande wa mdau wa michezo, timu ya taifa Tanzania imeenda kuweka kambi nchini Misri. Wengi wakisema michuano Tanzania lakini imewekwa nchini Misri. Neno lako kwa Watanzania ambao wanaendelea wengine wanapoteza imani kuhusiana na timu ya taifa kuweka kambi nje ya Tanzania.
Tulikuwa na maeneo matatu ambayo tunaweza kuweka kambi. Tulikuwa tuna Tanzania hapa hapa, lakini tukawa na Tunisia na tukawa na Misri hali kadhalika. Na favorite ilikuwa Tunisia, lakini gharama zilikuwa juu sana. Ya pili ilikuwa Egypt. Moja, kwa sababu unaitoa nje timu nje ya Tanzania, concentration inaongezeka, lakini wachezaji wanapata ile picha kwamba tuko serious na ili jambo kiasi gani. Kwa hiyo unawapeleka nje ya Tanzania, mwalimu apate muda zaidi wa kukaa, kwa sababu shughuli yao peke yake inakuwa ni mpira kwa kipindi hiki cha siku 10 ambazo wamekaa kule, na naamini wakirudi watakuwa wameshaelekezana vile ambavyo wanataka tufanye kama nchi, na watakuja na mzigo huo mabegani kwao. Lakini la tatu, Egypt pia, kwa sababu tunaweza kupata timu ambazo zina kiwango kinachoweza kusaidia kuinoa timu yetu tayari kwa maandalizi ya mashindano haya ya CHAN. Kwa hiyo mapendekezo yalitoka kwenye benchi la ufundi la timu ya taifa Kuhusiana na sehemu wanazotaka kwenda na sehemu wanazoweza kufanyia mazoezi, na sisi tulichagua Egypt kwa sababu ya sababu zetu nyingine zikiwamo sababu za kiuchumi na maandalizi kwa ujumla, ili kuona namna ambavyo tunaweza kuiandaa timu yetu vizuri na ikaja kufanya vizuri kwenye mashindano haya.
Mimi nikushukuru sana.
Asante.